Chaneli hii huwa inahusika na utoaji wa elimu ya mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya bustani, mazao ya nafaka na ufugaji wa mifugo mbalimbali ikiwemo ng'ombe, kuku, mbuzi, nguruwe na aina nyinginezo za mifugo. Lakini vile vile tunatoa ushauri kuhusiana na upimaji wa mashamba. Kama una shamba ambalo umenunua huna uhakika lina ukubwa kiasi gani, unaweza kuwasiliana na sisi tukaenda kusaidia kupima. Leo hii naomba tuzungumzie namna ya usiaji wa mbegu za vitunguu. Lakini kabla sijaenda huko, tuna aina mbalimbali za matuta au vitalu vya kusia hizi mbegu. Haya matuta yako ya aina tatu. Kuna tuta tunaita tuta mbonyeo ambalo ndo kama hili. Hili tuta lenyewe huwa linatumika kiangazi, kwa maana ya kwamba unapomwagilia ili maji yaweze kukaa, ndio maana tunaweka kingo pembeni ili unapomwagilia maji yaweze kukaa kwa ajili ya kutunza unyevu. Tuta la aina ya pili tunaita tuta mwinuko. Tuta mwinuko huwa tunatumia hasa mbugani, sehemu ambazo zina unyevu mkubwa. Kwa hiyo tuta lenyewe linainuliwa linakuwa juu kwa maana ya kupunguza unyevu, ule unyevu ubaki chini, juu mimea iweze kustawi. Lakini aina ya tatu tunaita tuta tambalale au flatbed. Tuta la aina hiyo huwa tunalitumia msimu wa masika, kwa maana ya kwamba mvua zikinyesha maji yaweze kushuka chini kiurahisi. Linakuwa kama hili, lakini lenyewe linakuwa halina kingo hizi, ndio maana linaitwa flatbed, ambalo linatumika masika kusudi mvua zinapokuwa zinanyesha maji yasikae pale kwa ajili ya kuharibu mimea iliyopo. Leo tutazungumzia usiaji wa vitunguu hasa kipindi cha kiangazi, mfano kama miezi hii ya mwezi wa 4 na kuendelea, mvua zinapokuwa chache, na maana kwa kiasi kikubwa tutatumia maji ya kumwagilia. Tunaposia vitunguu kuna aina mbili za usiaji. Unaweza ukasia kwa kutumia mbolea ya dukani au unaweza ukasia kwa kutumia samadi. Sasa unapoamua kutumia samadi, ina maana unatakiwa ile tape iko wapi? Unatakiwa upime. Kwa mfano, hili tuta letu lina upana wake ni sentimita 100 mpaka hapa, sentimita 100. Unapima tena urefu na penye sentimita 100. Kwa hiyo na huku upana pia sentimita 100 na huku sentimita 100. Ina maana tunaita mita 1 mraba. Mita 1 mraba unatakiwa uweke debe moja la samadi iliyooza vizuri au kilo 20 za samadi. Ina maana kama hiki kitalu kina mita 1 kwa 10 mpaka kule, ina maana tunatakiwa tuweke madebe 10. Hapo ndo utakuwa umeweka mbolea inayotakiwa kwa ajili ya kulea hizi mbegu. Kama hauna samadi, unaweza ukatumia pia mbolea za dukani ambazo kwa ajili ya kupandia, mfano kama hii dapu, au kama hauna dapu kuna NPS, lakini kuna Yaramila Otesha, kuna microbe ya kupandia au NPK. Kwa kifupi, mbolea zote zenye kiwango kikubwa cha madini ya phosphorus zinafaa kupandia. Kwa hiyo kuna aina mbili za upandaji, za usiaji wa hizi mbegu. Kuna kumwaga au tunaita broadcasting, au kuna kwa kuweka kwa kuchora mistari kama hivi sisi tulivyoanzisha. Unapoamua kuweka kwa mistari, tunatarajia hii inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu inaruhusu mzunguko wa hewa. Lakini hata shughuli zingine ndogo ndogo, mfano upaliliaji na shughuli zingine inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu kunakuwa na nafasi. Unapoamua kupanda kwa mistari, na maana unapima mstari na mstari, mstari na mstari inakuwa sentimita 15. Na maana kutoka hapa mpaka mstari mwingine inakuwa sentimita 15. Kwa kawaida mbegu inatakiwa ikae umbali wa sentimita 5 kutoka kwenye mmea. Na ndio sababu tunashauri unapoamua kuweka kwa mistari, ina maana mbolea usimwage au kubroadcast. Unapomwaga mbolea, hasara yake ni kwamba Mbolea itamwagika sehemu ambako hakuna mmea, na sehemu ambayo na mmea ulitakiwa upate gramu 5 ili uweze kukua vizuri. Matokeo yake zitakuja punje 2 au 3 ambazo zipo karibu na mmea, hivyo ufanisi wa mbolea hautaonekana. Lakini ukiweka, ina maana kama inakaa sentimita 5, tunaweza tukachora hapa mstari ukapita mbegu, baada ya sentimita 5 ukachora mstari mwingine ukapita mbolea. Ukichora mstari hivi ukaweka mbolea, mfano tukinyunyuzia mbolea hapa, nyunyuzia namna hii. Sasa faida ya kufanya hivi, ina maana hii mbolea kwanza imejikusanya sehemu moja, lakini vile vile hii mbolea una uwezo wa kuifukia. Kwa nini ni muhimu kufukia hii mbolea? Madini haya yaliyoandikwa hapa DAP 18 kwa 46, hii huwa ni gesi. Ina maana ikipigwa jua, ina maana ile gesi itaondoka kwa njia ya mvuke. Kama hapa waliandika 18 kwa 46, itapungua, haitakuwa 18 kwa 46 pia. Hivyo kupunguza ufanisi wa hii mbolea. Kumbe ni muhimu unapoweka unafukia ili iweze kwanza, unapofukia inawahi kuyeyuka, na inapoyeyuka mapema ndo kuwahi kuanza kufanya kazi. Kwa kawaida hizi mbolea za madini ya phosphorus huwa zinachukua, mchakato wake huwa unachukua siku 7 mpaka ianze kutumika. Kwa hiyo unapoifukia hivi inakuwa ni rahisi zaidi kuyeyuka na kuanza kutumika. Kwa hiyo kama nilivyosema, na maana hii mbegu tutanyunyuzia hapa kidogo kidogo, kama unavyoona, naweka kidogo kidogo. Sasa unapoweka hii mbegu hautakiwi kufukia kwa udongo mwingi. Tunatakiwa tufukie hii mbegu kwa kina cha sentimita 2. Kwa maana ya kwamba hii mbegu ni mbegu ndogo ndogo sana. Ukiweka udongo mwingi itashindwa kutoka. Hivyo utaanza kumlaumu aliyekuuzia mbegu, kumbe wewe mwenyewe ulikosea. Kwa kawaida unatakiwa uweke ufukie kina cha sentimita 2 ili iwahi kutoka. Mbegu hizi zinachukua siku 5, siku 7 hadi 10 ili zinakuwa zimeshatoka. Zikishatoka, kwa sababu uliweka mbolea, zitatoka vizuri. Na zikishatoka tu lazima tupige dawa ya wadudu ili kuzuia wadudu ambao wanashambulia hasa wakiwa chini. Kwa kawaida tulitakiwa kabla ya kupanda tupige dawa ya wadudu, kwa sababu kuna wadudu ambao wako chini wanaweza kaathiri mbegu pia, lakini hakuna sababu, kwa sababu mbegu yenyewe ina dawa tayari ambayo itazuia hao wadudu watakao jaribu kuishambulia. Lakini ikishatoka lazima tupige dawa ya wadudu ili kusudi kuzuia hao wadudu wasishambulie hii mimea. Miche ikishatoka inachukua siku 30 mpaka 45 kuweza kukomaa, ambayo itakuwa imefika unene wa penseli kama haka. Itakuwa imefika unene wa namna hii, ambao itakuwa sasa itakuwa tayari kwa ajili ya kuhamisha kwenda kwenye shambani. Kwa video nyingi zaidi ambazo zinahusiana na kilimo cha vitunguu tutaendelea. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakuja kuzungumzia magonjwa yanayosumbua vitunguu hasa vikiwa kwenye kitalu, na sehemu ya tatu tutazungumzia namna ya uhamishaji mbegu za vitunguu kutoka kwenye kitalu kwenda shambani. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu, tunakushauri uendelee kutufuatilia ili uweze kupata madini ya kutosha kuhusiana na kilimo na ufugaji. Karibuni sana, na sisi tuko tayari kuwahudumia. Asanteni.